Haleluya, shalom, God bless you. Karibuni watoto wa Baba kulisikiliza neno la Bwana. Naomba basi tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya pili kuanza mstari wake wa kwanza. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya pili mstari wake wa kwanza. Biblia inasema, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Na siku ya tatu palikuwa na arusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwepo. Yesu naye alikuwa amealikwa arusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuweko huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya zio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijui itokako, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi, akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, twaomba utufunze. Ewe Roho Mtakatifu, utufunze kupitia hili. Umfunze ndugu na dada anayesikiliza, ili kwamba tujue hakuna kilicho zaidi ya wewe katika matatizo yetu. Tufahamu ya kwamba tunapoishiwa ni wewe ndiwe kimbilio letu. Na tufahamu ya kwamba tunapokimbilia kwako una namna yako ya kipekee ya kutenda mambo. Na tatu, tufahamu ya kwamba katika namna yako ya kipekee ya kutenda mambo inatuomba tukutii. Na tujue ya kwamba pia tunaweza kuchangia katika kutimiza miujiza yetu kwa kukutii na kwa kutenda yale uliyotarajia sisi kuyatenda. Fanya neno hili Baba liwe baraka kwa yule anayesikiliza, limpandishe viwango katika ulimwengu wa kiroho. Nisaidie na mimi pia Bwana, linifunze. Neno lako ni upanga ulao kuwili, linakula anayehubiriwa na linakula anayehubiri. Tusaidie sote Baba, tuweze kunyohoka kulingana na mapenzi yako. Na mimi pia siwezi, naomba kusaidiwa na wewe. Mfalme wa amani Baba, Roho Mtakatifu aje atufunze katika hili. Roho wa kweli aje atufunze ili kwamba tujue umuhimu wa kutembea na wewe. Amani yako iwe pamoja nasi, tujiacha mikononi mwako Baba, utuguse, utuwezeshe, unipe busara, unijaze Roho wako zaidi na zaidi, nijue jinsi ya kuingia na kutoka na maneno yako. Mahubiri ya asubuhi ya leo Bwana ikawe ni funzo kubwa katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu tunaomba, amen. Shalom ndugu zangu, naamini ya kwamba nyote mko salama na mnaendelea vizuri kwa amani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Leo nimekuja kwenu na ujumbe huu mfupi ambalo somo langu nimeliita lolote atakalowaambia fanyeni. Lolote atakalowaambia fanyeni. Lolote atakalowaambia fanyeni. Haya ni maneno ya mama yake Yesu. Haya ni maneno ya Maria. Desturi, mtu anapoandaa harusi Anaalika watu wengine. Hapo tuliposoma katika kitabu cha Yohana sura ya 2 kwanza mstari wake wa kwanza. Vesi hii tunaifahamu sote, tuna desturi ya kuita harusi ya Kana. Harusi ya Kana. Sijui siku zile harusi kwa mujibu wa historia ilikuwa inachukua muda wa siku 7. Yaani harusi, sikukuu ya harusi siku zile inachukua muda wa siku 7. Watu wanasherehekea sikukuu ya harusi. Na wazia muda wa siku 7 mnasherehekea sikukuu ya harusi, yaani watu watakunywa vinywaji kweli kweli. Hebu wazia gharama hapo. Harusi nyingi siku hizi tunasherehekea nafikiri ni siku moja tu, siku mbili, na gharama inaanguka, sio mzaha. Ila siku zile eti walikuwa wanasherehekea for 7 days, na unaalika watu. Nafikiri bila shaka familia hii iliyoandaa harusi ilikuwa na uhusiano fulani na Maria. Ni kama vile walikuwa wamezaliwa hivi kwa mbali au kwa karibu na Maria, Maria mamake ya Yesu. Kwa hiyo huyo mtu yawezekana alikuwa na uwezo akaalika Maria. Hakualika Maria tu, alialika pia na Yesu. Na hakualika Yesu tu, alialika pia na wanafunzi wa Yesu waje kwenye sikukuu yake ya harusi. Wow. Alikuwa mtu mzuri huyu ambaye amemwalika mpaka Yesu, amemwalika mpaka Maria. Na kizuri ni kwamba Yesu hakukataa mwaliko. Popote ambapo Yesu alialikwa alienda. Iwe kwa watoza ushuru alienda, iwe kwa wamalaya alienda, iwe kwa waamini alienda. Popote Yesu alipoalikwa alienda. Na hapa anaalikwa kwenye harusi, sikukuu ya harusi. Yesu hakukataa, hakusema ai, siwezi kuja kwenye harusi yenu nyinyi bwana, hamniamini. Hapana, Yesu alienda. Na kupitia hili ndio maana waga na tabia ya kuambia watu, kwa Kifaransa tunasema Dieu c'est un Dieu de diversité. Mungu ni Mungu wa utofauti. Mungu aliyeumba milima, akaumba mabonde, akaumba maziwa, akaumba bahari, akaumba mito, akaumba warefu, akaumba wafupi, akaumba wanene, akaumba wembamba, akaumba simba, Mungu anataka hivyo, huo utofauti. Ndiye sijui neno nzuri kwa Kiswahili, lakini kwa Kifaransa ni la diversité. Donc Dieu c'est un Dieu de diversité. Na Mungu anataka kila mtu adumu hivyo katika utofauti wake. Are you hearing me? Kikubwa tu usifanye dhambi. Lakini kama wewe ni mrefu, baki mrefu. Ndio sababu naambiaga watu tuheshimu hata wale wasioamini kama sisi. Pia ni sehemu ya watu wa Mungu. Dieu c'est un Dieu de diversité. Anawapa watu wake Roho Mtakatifu, lakini wanahubiri tofauti, na wote wana Roho Mtakatifu mmoja. Huyu anahubiri hiki, huyu anahubiri kile, na wote wana Roho Mtakatifu mmoja. Kwa hiyo katika harusi hii pia Yesu alialikwa kama mwalikwa tu. Basi ikatokea wakati vinywaji vikaisha. Sema amen. My God, my God. Unajua hili neno limekuwa likipita pita rohoni mwangu yapata sasa wiki mbili, lakini nashindwa kulileta. It's now more than 2 weeks. Hili neno linapita pita ndani yangu kwamba nilete hii subject. Lolote atakalowaambia fanyeni. Lolote atakalowaambia fanyeni. Kwa Kifaransa inasemwa faites tout ce qu'il vous dira. Katika sikukuu vinywaji vikaisha. Kama kawaida sikukuu bwana, watu wanakunywa sana. Sasa sikiliza vizuri. Vinywaji vilipoisha katika sikukuu, kama nilivyosema mwanzo, yawezekana hawa watu walioandaa sikukuu walikuwa na uhusiano fulani na Maria, na nafikiri kupitia uhusiano wao na Maria ndo wakaalika Yesu kama mtoto wa Maria. Sasa wakaona waweze wakaalika Yesu hivi, na Yesu ana wanafunzi wake 12, kwa hiyo halika pia na wanafunzi wake 12. Kwa hiyo Yesu akaalikwa kwenye sikukuu pamoja na wanafunzi wake 12.
Na mama yake mzazi pia. Kwa hiyo vinywaji vilipoisha, sijui walikuwa katika maongezi gani na Maria, ikafika tu wale watu wakaambia Maria mama yake Yesu ya kwamba vinywaji vimeisha. Maria akastuka, oh, vinywaji vimeisha eh. Okay. Maria anajua Yesu. Kumbuka amekaa na Yesu. Amelea Yesu akiwa mtoto mdogo. Mpaka Yesu amekomaa na miaka hiyo 29, 28, 30. Maria ndiye amemlea. Kwa hiyo Maria anajua mtoto wake. Maria anamfahamu Yesu, si amekaa na yeye. Akamwita Yesu mtoto wake. Akamwambia hawana vinywaji. My God, my Lord, my Jesus. Yani, I'm feeling very, very different now. As I'm talking to you, I'm feeling the highest presence of the Holy Spirit. Maria akaambia Yesu hawana vinywaji. Yesu akajibu kama kusema, mama yangu, hayo hayatuhusu. Sasa kama hawana vinywaji, kama wana mimi na vinywaji vyao wapi na wapi? Akasema, mwanamke nina nini na wewe? Yesu alisema, mwanamke nina nini na wewe? Mary, kuna nini mimi na wewe mama yangu? Kama wao vinywaji vimeisha, kama wao hawana vinywaji, sasa mimi inanihusu nini? Mimi nimealikwa tu kama mwalikwa, nimekuja kama waalikwa wengine. Yaani lazima Yesu na Maria waliongea. Hallelujah, glory to God. Kama vinywaji vyao vimeisha, mimi na vinywaji vyao wapi na wapi? Mama, mimi nimealikwa tu. Sasa kama vinywaji vimeisha, hiyo hainihusu. Mimi na wakati wangu haujafika mama. Wakati wangu haujafika. Hallelujah. Lakini sikiliza vizuri. My God, Holy Spirit, thank you Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah, hallelujah. I'm feeling like to cry. Lakini naogopa. Niko kwa watu. Sasa Maria yawezekana aliweka wale watumishi in contact na Yesu. Sababu sasa hapa ni Maria anaambia wale watumishi. Akaambia wale watumishi, njoni, njoni, njoni. Sikiliza niwaambie, nimeshaambia mtoto wangu hapa kwamba vinywaji vyenu vimeisha. Sasa sikilizeni. Sikilizeni na wasisitizia. Lolote atakalowaambia fanyeni. Sawa? Lolote atakalowaambia fanyeni. Namjua huyo mtoto wangu. Hiyo divai yenu kwake ni ishu ndogo sana. Namfahamu, ni mtoto wangu, nimemlea. Ila siri ni moja tu. Lolote atakalowaambia fanyeni. Sawa? Sawa. Sasa katika desturi ya Wayahudi siku zile walikuwa wanaweka mabirika kwenye mlango. Yale mabirika makubwa yalikuwa yanabeba nafikiri kama birika moja ya lita 800 hivi. Hii ambayo wameita kwa Kiswahili hapa, sijui kwa Kiswahili wameitaje hii. Eti Yesu akamwambia hawana Yesu akamwambia hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuweko huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya zio 2-3. Hizi zio 2-3 ni kama vile ukiconvert kwa liters, ni kama vile lita 800, something like that. Yes, lita 800 na karibia lita 900, kitu kama hicho. Kwa hiyo vilikuwa ni vyombo vikubwa vya maji. Umeshaona hapo. Kwa hiyo havikukuwa vyombo vidogo. Sasa hivyo vyombo vilikuwa vimechongwa kwa mawe.
Na hivi vyombo vilikuwa vinatumiwa kwa ajili ya kuosha wageni wanaokuja kuingia harusini. Yawezekana umekuja kwa mguu umejaa vumbi. Yawezekana umekuja kwa farasi unanuka harufu ya farasi. Yawezekana umetoka mbali unatoka jasho. Sasa unapofika kwenye mlango wa harusi huwezi ukaingia na lile jasho. Kwa hiyo lazima ufikapo kwenye mlango unawe usoni, miguuni na mikononi, angalau upate harufu nzuri. Na hawakukuwa tu hawa waalikwa wanaishia tu kunawa pale, walikuwa hata wanapigwa marashi mazuri, ili kwamba utakapoingia uwe na harufu nzuri miongoni mwa watu wengine. Kumbuka unakuja harusini, hauji kufyatua matofali, unakuja harusini. Kwa hiyo lazima uvae kama unayekuja harusini na unukie vizuri, by the way. Kwa hiyo hivi vyombo vilikuwa pale mlangoni. Kumbuka ni vyombo ambavyo vina maji machafu. Maji manini? Machafu. Maji ya watu kuoga, kunawa, sio maji safi. Maria akaambia wale watumishi, fanyeni lolote atakalowaambia. Akiwaambia hiki, fanyeni. Nyinyi mna haja ya divai? Okay. Fanyeni lolote atakalowaambia. Na ndiyo somo langu. Lolote atakalowaambia, fanyeni. Haleluya. Yesu akaambia wale watu, mnaona yale mabirika yale ya watu kuogea miguuni, yajazeni yote maji, sababu lazima yatakuwa yamepungua maji, si watu wameingiaingia tangu walipoanza harusi. Kwa hiyo watu walikuwa wameingiaingia, kwa hiyo maji lazima yalikuwa yamepungua, ambao watu walikoga wale walioingia, walinawa wale walioingia, walinawa usoni, walinawa miguuni. Kwa hiyo maji yalikuwa yamepungua katika yale mabirika. Harusini lazima kulikuwa watu wengi sana yeah. Na harusi bwana, kuna kuja watu wengi, kwa hiyo walikuwa watu mamia, I don't know how much, lakini we expect that kulikuwa watu wengi. Yesu akawaambia, okay, yajazeni yote maji. Yani hapa I'm trying to imagine, just imagine together with me. Hebu tukae na sisi tufikirie. Mnachotafuta ni divai. Maria ameambia mwanaye Yesu. Yesu akasema wakati wake haujawafikia, lakini akasisitiza kwa wale watumishi, fanyeni lolote atakalowaambia. Hebu just imagine, wewe ni mtu wa jikoni. Nimesema kwa Maria kupata taarifa za jikoni kwamba divai imeisha, yawezekana alikuwa na uhusiano na ile familia, au kuna mtu kule jikoni ambaye alijua, bana, tuambie Maria tupitie kwa kile tu. Yani I don't know what happened kule kwenye jiko, ili kwamba habari imfikie Maria na Maria amfikishie Yesu habari. Sasa watu wa jiko ni watu wa kwanza usafi. Nafikiri mnafahamu hilo. Watu wa mafigani, watu wa kupika chakula ni watu wasafi. Sasa uweze ukaamini mtu wa jikoni atoe katika maji ya watu kunawa mikono eti mtatoka kinywaji. Lakini kwa sababu waliambiliwa na Maria, haleluya, hawa watu waliamini Yesu kwa sababu waliambiliwa na Maria, fanyeni lolote atakalowaambia. Kama Maria asingewaambia, nafikiri watu wangebishana na Yesu. Kama Yesu angeenda tu mwenyewe kule jikoni, hey, nataka wangemwambia, hey, kijana tulia basi, tulia. Wewe ni mwaliko kama wengine. Yale maji kule ni maji ya uchafu, okay? Yale ni maji watu wanakoga. Kama divai imeisha, imeisha, full stop. Kama una pesa za kwenda kununua divai, hacha. Uwezi ukasema eti tujaze yale maji ya uchafu alafu eti unasema utatoa divai. Hakuna kitu kama hicho bwana. Kama Maria asingewaambia, nafikiri hata Yesu mwenyewe asingeenda jikoni kuambia, okay, sasa mimi ndo Yesu nataka. Hey, hapana. Na wangemchangamkia, wangemwambia sikiliza mwalikwa. Lakini Maria aliwaambia fanyeni lote atakalowaambia. Wakajaza yale vile vyombo na maji. Biblia inasema maji ndio yaliyojaziwa katika vile vyombo. Baadaye ndugu zangu, Yesu ana namna yake ya kipekee ya kufanya mambo. Baadaye Yesu akaambia mmoja wa wale wafanyakazi, embu zoa kidogo kwa hivyo ambavyo mmeshajaza.
Mbebee mkuu wa meza, mbebee yule anayesimamia sikukuu. Yani just imagine yourself, wewe ni mfanyakazi, unaambiliwa uchote maji ya uchafu, umbebee kiongozi wako wa sikukuu. Hebu jiweke kidogo nafasi ya huyu mfanyakazi. How could it happen if it was you? Lakini kwa sababu waliambiliwa fanyeni lolote atakalowaambia. Nafikiri yule jamaa alibeba yale maji na roho inadunda, inasema jamani, nabebea mkuu wa meza maji ya mchafu ya watu kukoka, na mbebea akunywe. Yani nafanya kosa moja kubwa sana yani. My God, my God, my Lord, my Jesus. Nambebea mkuu wa meza maji ya uchafu. Na imagine haikuwa glass. Kwa hiyo maji yalikuwa hayaonekani na usingejua kama ni ya uchafu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni yawezekana aidha ni hapa barabarani kwenye hii distance ya jamaa kutoka kwenye haya mabirika na kufika aliko mkuu wa meza, kama hapa ndo maji iligeukia kwenye kile kikombe, kama yaligeukia, sababu kama ule jamaa nayo aliyepokea kule, kama pia angepokea na anaona ni uchafu, huenda angemwangia yule nani, yule mfanyakazi, wewe mpumbavu sana, unaniletea mimi maji ya uchafu ninywe, wewe mjinga sana yani. Yani unaleta maji ya watu kukoga. Lolote atakalowaambia fanyeni. This is my subject. Jamaa akachota maji akabeba kwa kiongozi, kwa mkuu anayesimamia mambo ya mlo, na anajua kabisa moyoni mwake kwamba haya maji nimeyachota kwenye mapipa ya watu kuogea, ni maji ya uchafu. Lakini sasa kwa sababu Maria aliniambia lolote atakalowaambia fanyeni, wacha tu nibebe. Lakini naamini alibeba na rohoni mwake huyu jamaa aliyebeba haya maji ya uchafu kwenye kikombe aliyabeba na rohoni mwake anasema, huyu jamaa ninamkunywesha tu vumbi za miguu ya watu yani. Yaani huyu jamaa ila wacha nimbebee tu, si Yesu kaisha sema. Akambebea yale maji. Nafikiri alipompatia kiongozi kikombe na maji hivi, alikuwa anamwangalia usoni. Huyu jamaa atasemaje? Atanitukana, ndo nafukuzwa kazini. Yaani nimempatia jamaa maji ya uchafu. Hayo maji ni ya uchafu jamani. Haya maji ni ya uchafu jamani. Alipoyakunywa hivi akaona kiongozi anastuka. Ule kiongozi mbio mpaka kwa bwana harusi mwenyewe. Anasema, bwana cha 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 cha. Sababu hajui ili yale maji yametoka wapi. Si ameletewa tu, kwa hiyo hajui ili divai imetoka wapi. Wao wanajua divai imeshaisha. Sasa hii anakuja kuonja ndo mzuri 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 mzuri. Anafika anauliza, jamaa, unajua bana mambo mengine bana wewe unayoyafanya bana hatukuelewi yani. Watu tunapana kwanza divai nzuri. Watu wakishalewa wamekuwa hoi, ndio unaleta divai mbaya. Sasa wewe umeanza kwanza kutuletea mbaya, alafu nzuri ndio umeichunga kwanza. Sijui waliongeaje yeye na mwenye harusi, sababu Yesu, Biblia haikutuambia walichokiongea. Sasa ndugu yangu, katika vesi hii nataka tujifunze mambo kadha wa kadha. Na haya mambo kadha wa kadha na ambayo nataka tujifunze ni mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo nataka tujifunze hapa, Yesu ana namna yake ya kutenda mambo. Mungu ana namna yake ya kuleta suluhu kwa matatizo yetu. Anachotuomba sisi ni kutii, ni kufanya lolote atakalo tuambia tufanye. Only that. Yeye ana namna yake ya kufanya mambo, ana namna yake ya kuleta suluhu kwa matatizo yetu. Tunachoombwa sisi kufanya sio kumwambia Mungu au Yesu namna ya kufanya.
Tunachoombwa sisi ni kufanya lolote analotuambia tufanye. Tatizo litaishaje? Tatizo litamalizikaje? Mwachie yeye. Suluhisho litatoka wapi? Mwachie yeye. Hii shida inanikabili, nitapataje jibu? Mwachie yeye. Wewe jukumu lako ni moja, fanya lolote atakalokuambia ufanye, sababu yeye ana namna yake ya kipekee, na namna yake mara nyingi ya kutenda mambo ni tofauti na namna yetu ya kutenda mambo. Mungu si kama mwanadamu. My God. Inabidi tuelewe vizuri Mungu. Tumeelewa Mungu vibaya muda mrefu, na kutokuelewa kwetu vizuri Mungu kumetufanya tugombane na Mungu kila kukicha, kumetufanya tupingane na Mungu kila siku, huku tukifikiri huenda tunaenenda vizuri na yeye, kumbe tunaenenda vibaya kabisa na yeye. Dieu a sa manière de faire les choses. Usimpe Mungu njia ya kufanya, usimuonyeshe yeye atakavyofanya. Wewe mwachie yeye, anajua atakalolifanya, na atakalolifanya kwa kuleta suluhu kwa matatizo yako ni bora zaidi kuliko vile ungefanya wewe. Wewe unaombwa kitu kimoja tu, fanya lolote atakalokuambia. Sema amen. Katika vesi hii ambayo tunataka kueleza sasa hivi, kama wewe ungekuwa mtu wa mafiga au wa jiko wakati ule uko kwenye protocol, haiwezi ingia akilini eti mtu atoe divai kwenye maji machafu ya watu kuogea. Haiwezi ingia akilini. Sasa hebu just imagine mabirika 6, moja lina lita karibia 900. Ilikuwa divai kiasi gani? Yalikuwa maji mengi sana, ilikuwa divai nyingi sana, quantity kubwa sana. Hata kama moja lingekuwa moja lina lita 90 au 80 hivi, yeah. Moja linakaribia lita 100, lita 90 80, ingekuwa ni divai nyingi kiasi gani? Yaani pale Yesu aliachia yule bwana harusi zaidi ya lita 70 au zaidi ya lita 100 za divai. Ni lita nyingi sana, ni lita nyingi sana za divai. Somo la kwanza ambalo nataka tujifunze hapa, mahali ambapo akili zetu zimeishia ndo hapo ambapo akili za Mungu zimeanzia. Kwa hiyo Mungu kama Mungu, he has his own ways of resolving our problem. Sio kwa namna ile tunayofikiria sisi. Sema amen. Bwana akafanya hilo, akatoa divai katika maji, mpaka wanafunzi wake pia wakaamini. Nafikiri siku ile wanafunzi pia waliongea wakasema, huyu jamaa noma sana yani. Nafikiri wenda Petro alirudi nyumbani akasema, hey, huyu kijana sio huyu kijana bwana, akili zake bwana zimetushinda. Wangemuuliza ndugu zake, amefanya nini? Huyu jamaa amefanya jambo moja ajabu sana tujawahi kuona. Amegeuza maji divai. Tena sio lita 2, lita 3 au lita 5. Lita zaidi ya 100. Na zote amegeuza kuwa divai. Huyu jamaa noma sana. Mungu ana namna yake ya kufanya mambo ambayo ni tofauti sana na mawazo yetu. Hebu niwaonyeshe mifano kadha wa kadha. Katika mifano kadha wa kadha ambayo nataka niwaonyeshe leo, wa kwanza kabisa ni katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura 17 mstari wa 8 hadi 24. Mungu anachotuomba ni kufanya lolote analotuambia. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 8 hadi 24, Ni hadithi ya Eliya na yule mjane wa Sarepta. Mambo yalikuwa magumu katika nchi, njaa iko kila mahali. Sikiliza vizuri, watu wanakufa kwa njaa, hakuna chakula. Namna ya Mungu ya kutenda mambo. Mungu anatuma Eliya kwa huyu mjane wa Sarepta. Huyu mjane wa Sarepta pia hana chakula. Namna ya Mungu ya kutenda mambo ni tofauti sana na mawazo yetu. Tunachoombwa mimi na wewe ni kufanya tu kile ambacho Bwana anatuambia tufanye. Tusitarajie kwamba Mungu atafanya mambo kulingana na namna yetu sisi ya kuelewa. Kuna mambo mengine Mungu atakuja kuyafanya ambayo kabisa ni tofauti kabisa. Yaani ulikuwa unaomba A, Mungu anakuja kukujibu C, tofauti kabisa na ulivyokuwa unaomba. Yaani hujawahi kuona wewe unaomba hiki, yeye anakujibu kile, tofauti kabisa. Mimi kuna siku moja nilikuwa naombea ndugu moja. Ndugu moja alikuwa mgonjwa sana, alikuwa anaumwa sana. Sasa akaniambia, mchungaji, naomba uniombee. Nikamwombea, nikaona haponi. Nikasema what is this? Mbona namwombea huyu haponi? Nikaenda kwenye maombi ya funga, sababu tunashauriwa unapoombea mtu na mtu haponi, mwendee kwenye maombi ya funga. Kwa hiyo nikaenda kwenye maombi ya funga, nikafunga kumwombea yule jamaa apone. Ninamwombea, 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 nikamaliza siku ya kwanza ya funga. Naendelea kumwombea, nikamaliza siku ya pili ya funga. Naendelea kumwombea, niko kwenye siku ya tatu ya funga. Mungu anakuja kunipa jibu la kijana mwingine mmoja hivi anayeshawishi watu kuingia katika chama cha Freemason. Hey, nikamwambia Mungu, sasa huyu ambaye umeniletea anayeshawishi watu kuingia Freemason na mambo ninayoyaombea, mbona hayafanani kabisa yani? Yaani hayafanani kabisa. Mimi nafikiri ungeniambia kuhusu haya ninayoyaombea. Unakuja kuniambia haya ya huyu. Namna ya kutenda mambo ya Mungu yaani ni tofauti sana sana na akili zetu. Ndio maana tunaombwa tufanye lolote atakalotuambia. Mungu akikwambia jambo lifanye. Usione kwamba liko mbali na mawazo yako. Usione kama vile liko tofauti na unavyowazia. Wewe lifanye tu. Utaona makuu ambayo Bwana atakutendea. Na Maria alijua siri hiyo. Fanyeni tu lolote atakalowaambia, fanyeni. Hata akiwaambia nyinyi fanyeni tu. Ni hapo kuna lala muujiza mkuu katika kutii maneno ya Yesu. Hakuna muujiza mwingine utaupata zaidi ya hapo. Ukitaka Bwana akufanyie muujiza, jifunze kutii maneno yake. Fanya lolote atakalokuambia. Only that. Are you hearing? Tusome katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, nimesema sura ya 17 na mstari wake wa 8. Nianzie hapo. Sikiliza hapa. Wafalme wa Kwanza sura 17, naanza kwenye mstari wake wa 8, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuweko akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Yaani wewe unaomba maji. Kwanza maji yenyewe ni shida. Tuna miaka mitatu mvua hainyeshi. Na aliyesababisha hiyo miaka mitatu mvua isinyeshe ni wewe Eliya. Ndio uliyoomba ukasema, kwa neno langu. Kwa neno langu mvua haitanyesha. Sasa wewe umetusababishia ukame. Sasa unakuja unaomba nikupe maji. Nakubali. Naenda kukuletea maji, unaongeza tena ati nikuletee na mkate.
Hivi Eliya, unajua mkate ni nini? Na unajua mkate unapatikanaje wakati hakunyeshi mvua for 3 years? Ndugu yangu, kutii Mungu ndo chanzo cha muujiza wako. Usipotii Mungu, huwezi ona muujiza kutoka kwa Mungu. Mungu akikwambia jambo, lifanye, usishakie. Hata kama unaliona kuwa jambo tofauti sana, geni sana, lifanye. Katika kulitenda hilo, utaona muujiza wa Bwana. Naendelea kusoma Biblia yangu hapa. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuweko akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate. Kijana, nabii, sina mkate baba, sina mkate, ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Umeniomba maji baba, nakubali na kuletea. Sasa umeongeza kitu kigumu, mkate, mkate. Sababu mkate ni ngano, maji, sijui nini, vyote vina. Sasa huo ndo sina. Nimebaki tu na sehemu ndogo kwenye pipa ambayo hivi naokota kuni hapa, niende nikapike na mtoto wangu, tule na baadaye tufe. Ina maana nabaki na hiyo sehemu ndogo tu, baadaye nifariki. And then unaniomba nikuletee mkate Eliya. Eliya, mkate sina. Nimebaki na kidogo tu ya tule tufe. Kumbuka huyu mama hivi mume wake ameshafariki tayari. Kwa hiyo hiyo njaa. Ameshazika mume wake, kwa hiyo hiyo njaa. And then Eliya anakuja eti apewe kamkate ambako kamebaki. Angekuwa wewe ungefanyaje? Angekuwa wewe ungefanyaje? Unabaki na mkate mmoja tu ule alafu ufe. Alafu mtumishi wa Mungu anafika na kwambia nipe huo mkate nile. Wewe ungejibu nini? Ndugu zangu, usipotii Mungu huwezi ona muujiza wa Mungu. Katika kumtumikia Mungu nimejifunza kuna omba unyenyekevu mkubwa sana na kuna omba utii mkubwa sana. Yaani katika kazi ya Mungu ukileta akili zako za shule na ujaribu kupima kila jambo kwa sayansi, huwezi weza, utashindwa njiani. Utakimbia, utaondoka. Sababu Mungu ana namna yake ya kufanya mambo, namna yake ya kipekee ambayo ni tofauti sana na akili zetu. Subiri niendelee kusoma hapa. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapungua, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Amen. Namna ya Mungu ya kufanya mambo. Huyu mama akatii maneno ya mtumishi wa Mungu. Alipotii maneno ya mtumishi wa Mungu, huyu mama aliona muujiza. Aliona makuu ambayo Mungu alimtendea kupitia yale maneno ya nabii wake Eliya. Huwezi ona muujiza kutoka kwa Mungu kama hujifunzi kutii yote ambayo Mungu anakuambia. Sio sehemu, yote. Kuna mfano mwingine wa tatu ambao ningetaka niwaletee, tofauti kabisa na huo wa pili. Sijui kama uko tayari pia nikuongelee kuhusu huu. Ni katika kitabu cha Kutoka. Mungu, Kutoka 14:1. Mungu anawaambia wana wa Israeli waende wakimbie, lakini wakimbilie kwenye bahari. Can you imagine that? Unaambiliwa ukimbie and then unaambiliwa ukimbilie kwenye bahari. Kwenye bahari kuna njia ya mtu kukimbia.
Utaendaje kukimbia kwenye bahari? Si utashikwa kwenye bahari alafu adui anakuua kabisa. Hata leo ukiambiliwa kimbia, kuna adui anakufuata, utakimbilia kwenye bahari? Lakini Mungu anawaambia Waisraeli wakimbie wa Misri, alafu anawaambia wakimbilie kwenye bahari. Mungu ana namna yake ya kutenda mambo ya kipekee. Yaani kupitia hili somo nataka uelewe hivi dada, ndugu, nataka uelewe hivi rafiki yangu. Huwezi elewa Mungu kwa hizi akili zetu. Mungu ana namna yake ya kipekee ya kufanya mambo. Na namna ya kipekee ya Mungu kufanya mambo ni tofauti sana na akili zetu. Tunachoombwa sisi kama wanadamu ni kufanya tu yote ambayo Mungu anatuelekeza tuyafanye. Hebu wazia katika kitabu kinachoongelea habari za Yeriko. Unaamini kweli ukuta unaweza ukaanguka kwa tarumbeta tu za watu? Sababu tu wanazunguka ukuta mara saba, eti ukuta utaanguka. Is that possible? Lakini kwa sababu walitii Mungu, hawa wote ambao nimeambia habari zao hapa, ambao nimewaambia habari zao, walitii maneno ya Mungu. Na katika kuyatii yale maneno ya Mungu, Mungu akatenda muujiza. Wewe Mungu amekuambia mangapi na hujayatii mpaka sasa? Mungu amekuambia mangapi? Umekuwa ukiomba Mungu kila kukicha. Mungu amekuambia mangapi? Wewe umebaki tu mtu akomba Mungu, kama ni wewe kabisa naomba ufanye hiki. Unaona shida ya wanadamu. Mungu, kama ni wewe kabisa, kama ni wewe naomba unitendee hiki. Uko haraka kuambia Mungu afanye mambo makuu kwa kuhakikisha uungu wake, na huku unashindwa kuishi mambo madogo aliyekuomba kwa kuhakikisha imani lako. Unaona wanadamu, yeye anakuomba madogo kwa kuhakikisha imani lako, unashindwa kuyafanya, lakini wewe unamuomba makubwa kwa kuhakikisha uungu wake. Sikiliza my dear brother, Mungu daima anafanya mambo kinyume na akili zetu, na huwezi kuona muujiza wa Mungu kama hujajifunza kutii maneno ya Mungu. Jambo la pili ambalo nataka tujifunze katika somo hili ni kwamba utachangia wewe pia katika muujiza wako kwa kutii neno la Bwana. Mungu wengi tumemuelewa vibaya. Shida yetu sisi wanadamu, hatujapata walimu wazuri wa kutufundisha Mungu yukoje. Ndio maana mimi daima huwa napeleka watu kwa mwalimu mmoja ambaye anaitwa Roho Mtakatifu. Ni mwalimu mzuri sana, sababu Roho Mtakatifu anapokufundisha unaelewa vizuri zaidi ya kama ungefundishwa na wanadamu 110,000. Yaani Mungu kwa kujibu maombi yako au kwa kumaliza tatizo lako, hata limaliza kwa namna unayojua wewe. Wacha nikupe mfano. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu, jamani, vesi ni nyingi ambazo natamani nisome, lakini natamani pia niongee. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anaomba Mungu ampe gari. Mungu naomba unipe gari, Mungu naomba unipe gari, Mungu naomba unipe gari. Mungu akamuuliza, alikuwa anaomba Mungu ampe pesa anunue gari. Mungu naomba unipe pesa ninunue gari. Mungu naomba unipe pesa ninunue gari, unipe pesa ninunue gari. Mungu akamwambia, kwa nini unaniomba pesa? Mungu akamwambia kabisa, sauti kabisa namwambia, kwa nini unaniomba nikupe pesa? Umesikia mimi ni mpana pesa? Akasema, hey, naomba unipe pesa sababu nahitaji gari. Mungu akamwambia, kwani umesikia mimi ni dalali wa magari? Umewahi kusikia mimi ni dalali wa magari? Au mimi ni benki ya wewe kuja kuomba pesa? Akasema, sasa wewe si ndio Mungu wetu? Nisipoomba wewe nitaomba nani? Mungu akamwambia, naweza kukupa pesa, mimi naweza kukupa unaweza ukapate gari na hizo pesa zako ukabaki nazo. Alipomaliza kuongea hivyo, akaona mtu anampigia simu. Mtumishi wa Mungu, Mungu amenigusa kabisa, nataka nikubariki na gari. Akapata gari la kwanza.
Baada ya siku chache mtu mwingine akampigia simu, mtumishi wa Mungu, naomba Mungu amenigusa, nataka nikupe na gari. Akampa gari la pili, mpaka mtu akachanganyikiwa. Tena magari makubwa zaidi ya yale aliyokuwa anaomba. Yaani namna za kujibu maombi yetu za Mungu ni tofauti sana na akili zetu. Wewe cha kufanya, tii neno la Bwana basi. Mungu hatajibu mahitaji yako yote kama jinsi unavyofikiri wewe. Mungu waga ana namna yake ya kipekee ya kujibu mahitaji yetu. Kuna dada mmoja alikuwa anaomba Mungu daima, Bwana, nataka nitakapoolewa mwanamume atakayenijua mara ya kwanza awe ndiye mme wangu. Sitaki mwanaume mwingine anijue kabla sijaolewa. Nataka yule atakayenijua kimwili wa kwanza, yule ambaye nitatembea naye awe huyo ndiye mme wangu. E Bwana, nakuomba unisaidie mwanaume atakayejua mwili wangu wa kwanza, nitakayefanya naye tendo la ndoa wa kwanza, awe ndiye mme wangu. Yesu, naomba unijibu hayo maombi yangu. Katika kuomba, Yesu akamwambia ndiyo, nitayajibu maombi yako. Sawa, Yesu amemhakikishia ndiyo, nitajibu maombi yako. Kwa hiyo yule mama, yule binti akawa pale anakataa wavulana wote wapagani, ambao ni desturi kwa kila binti Mkristo. Huyu anakuja, dada nakupenda, anamwambia a, sikutaki. Huyu naye anakuja, dada nakupenda, a, sikutaki. Kwa hiyo vijana wote pale mtaani wakamjua yule binti ni binti anayekataa kataa wanaume. Basi wakakaa hivyo. Ona jinsi Mungu anavyojibu. Mungu ana namna yake ya kipekee ya kufanya. Usifikiri kwamba Mungu atafanya tu kama vile unavyoplani wewe katika kichwa chako, kama unavyojua wewe. Mungu atafanya mambo tofauti ya jinsi unavyofikiria, lakini kizuri ni kwamba namna yake ya kufanya yeye ni nzuri zaidi kuliko namna yetu. Sasa yule binti siku moja anaenda kwenye mto kuchota maji. Yule binti anaenda kwenye mto kuchota maji, akakutana na kijana mmoja kichaa. Yule kijana kichaa akamshika yule binti. Yule kijana kichaa akambaka yule binti. Mama, mama, mama. Na mabinti wengi ambao hawajawahi kutembea wanaume mara nyingi, mara yao ya kwanza ya kutembea na wanaume wana ujauzito. Bahati ule ule binti, sijui tuite bahati nzuri au bahati mbaya, siku hiyo aliyotembea na huyo kichaa, siku hiyo aliyobakwa na huyo kichaa, na akachukua ujauzito wa huyo kichaa. Kichaa, just imagine kichaa. Na mimi huku nimekuwa nikiomba Mungu anisaidie mwanaume nitakayejuana naye mara ya kwanza awe mme wangu. Sasa nakuja kubakwa na kichaa kwenye mto. Na bahati nzuri au bahati mbaya, watu wakapita pale wakaona jinsi yule binti anavyobakwa na kichaa. Si alilalamika? Kichaa ananibaka, kichaa ananibaka. Kwa hiyo watu wakaja wakajaa. Wale wavulana alio wakataa kataa wakaja pia wakajaa, wakahudhuria jinsi yule binti anavyobakwa na kichaa. Na huyo binti ameomba Mungu muda wa miaka, anaambia Mungu nisaidie, atakayenijua mara ya kwanza awe ndiye mme wangu. Sasa wamesikia taarifa ya kwamba yule binti alibakwa na kichaa. Hebu wazia aibu ya binti huyo ilikuwaje katika huo mji wao. Kila mtu alimuona yule binti mpumbavu sana. Yaani yule binti mimi nimemfuata nataka nimuoe, anakataa. Yule binti nimemfuata nataka nimuoe, sasa ameenda kubakwa na kichaa. Yule binti alilia sana, ujauzito ukavimba, akataka atoe ujauzito, ukakataa kutoka. Kuna ujauzito mwingine unakataa, unataka kuutoa unakataa. Ujauzito wa mapenzi ya Mungu ukitaka kuutoa utakataa. Binti akatafuta dawa za kutoa ujauzito, ujauzito ukakataa kutoka. Akaonekana ni mimba. Watu wote wakaanza kusema mimba, ujauzito wa kichaa, ujauzito wa kichaa, yule binti aliyebakwa na kichaa. Aibu yake ilikuwa jinsi gani katika huo mtaa? Aibu kubwa. Kumbe ni Mungu anatengeneza njia pasipo na njia. Sasa mwaka wa kwanza ukapita, yule binti akajifungua mtoto mwanaume.
Mtoto wa kichaa, kichaa. Mwaka wa kwanza ukapita, mwaka wa pili ukapita, mwaka wa tatu ukapita, mwaka wa nne ukapita. Yule binti yuko katika hiyo aibu. Wa nne ukapita, mwaka wa tano. Kumbe yule jamaa baada ya kubaka yule binti, yule kichaa alienda kwenye mkutano fulani wa Injili katika tembea tembea zake za ukichaa wake, akakuta mhubiri mmoja anahubiri Injili. Yule kichaa akakaa pale kwenye Injili. Vichaa hupendaka sana kukaa kwenye mikutano ya Injili. Yule mhubiri alipoita wagonjwa waje, yule kichaa naye akaenda. Yule kichaa alivyoenda akaombewa na yule mwinjilisti, yule kichaa akapona. Unaona? Sasa hayo yanatendeka huko mbali kabisa, ambako binti naye hajui kinachoendelea. Binti hajui kama yule kichaa alishagapona. Majibu ya Mungu ni tofauti sana. Wewe tii neno tu, utaona mkono wa Bwana. Yule kichaa alivyopona, akawa naye mtumishi, akaanza kwanza kushuhudia, mimi nilikuwa kichaa, nilibaka mpaka mmoja binti hivi mahali fulani, mimi msinione hivi. Yule kichaa akaja akawa mchungaji mkubwa. Yule kichaa akaja akawa na makanisa. Yule kichaa akakumbuka kuna mahali fulani nitafanya mkutano ili nishuhudie, sababu katika kijiji kile niliwahi kubaka binti mmoja, imepita miaka 5. Yule kichaa akaenda katika kile kijiji cha kwao na yule binti. Hivyo kumbuka, kichaa pia hajaoa. Namna ya kujibu ya Mungu ni tofauti sana na mawazo yetu. Nimeleta ujumbe huu ili kukuambia ya kwamba amini Mungu, uwe na uaminifu mkubwa kwake, atamaliza matatizo yako, ila namna yake ya kujibu si kama hiyo unayotarajia. Yule mwinjilisti akafika pale, aliyekuwa kichaa akaanza kuhubiri pale, watu wengi wakaokoka, watu wakabatizwa, miujiza ikatendeka. Baadaye akasema, jamani, kabla sijafunga ibada, yule binti naye akaja kwenye mkutano wa injili na yule mtoto wake, ila hajui kama mkutano umeandaliwa na kichaa aliyembaka. Anakuja tu kwenye mkutano tu, just normal, watu huendaga kwenye mikutano ya injili. Yule kichaa ambaye sasa ni mchungaji mwinjilisti mkubwa akaanza kushuhudia, jamani, mimi nilikuwa kichaa, msinione hivi. Na nilipokuwa kichaa nilifikaga katika hii nchi yenu hii, nilipokuwa kichaa. Yule kichaa aliyekuwa anatembea tembea hapa, ndo mimi. Yule kichaa ambaye akabaka binti mmoja kule mtoni. Sasa watu wote wanajua stori ya yule binti. Kwa hiyo yule jamaa alipokuwa anashuhudia tu kule mimbarani kwamba ndo mimi yule kichaa, watoto wakalalamika, yeah, bibi yako alimebaka ujauzito na akazaa mtoto. Yule kichaa akasema, iko wapi yule bibi yangu? Na yule binti alikuwa pale pale, alisimama analia, akabeba mtoto na yeye mama mpaka mimbarini. Yule kichaa akakumbatia yule mke wake na mtoto wake, akamwangalia akasema, hii ni picha yangu kabisa. Na siku hiyo hiyo ndiyo siku huyo jamaa aliunga ndoa na huyo binti, na harusi yao ilikuwa kubwa mno, kubwa mno, kubwa mno, harusi ya maajabu. My God, njia za Mungu za kutenda kazi ni tofauti sana na mawazo yetu. Ndugu yangu, unachoombwa ni kitu kimoja: kutii maneno ya Bwana, kutii yale ambayo Mungu anakuambia. Usipotii na kufanya hayo ambayo Mungu anakuambia, huwezi ona. Kufanya sio kusikia tu, lakini kuyafanyia kazi, kuyatii yale ambayo Mungu amekwambia, yale ambayo Yesu amekwambia. Bwana amekwambia mangapi na hujayatii? Bwana amekwambia mangapi na hujayatenda? Kuna ndugu yetu mmoja amepigana pigana katika umaskini wake, akajenga kanyumba kake kagorofa. Baada ya yeye kumaliza kujenga nyumba ya gorofa, ameshapaka rangi nini, anataka ahamie kwenye nyumba yake. Bum, Mungu anakuja, hiyo nyumba pana. Hey! Akasema, Mungu ni wewe kweli? Aseme ni mimi, hiyo nyumba umpe mtumishi wangu fulani. Akasema, Mungu, hivi uko serious? Hii nyumba nimeipata kwa shida, kwa taabu, unasema niipane? Ni mimi Mungu nasema hiyo nyumba pana.
Akaenda akashirikisha mchungaji, ona ona. Mchungaji akasema sasa unakataa kwa nini? Pana nyumba. Akasema basi. Akaita mke wake. Mke wake akasema basi mume wangu tufanyeje? Kama Mungu ameona tupane nyumba, tutafanyaje? Hata kama tumehangaika kwa kuijenga. Yule jamaa akapana nyumba. Akampa na makaratasi. Alivyopana nyumba, haikupita mwaka mmoja akapata nyumba 10. Na leo hivi huyu jamaa ni bilionea. Fanya lolote Mungu analokuambia ufanye. Ikiwa kweli ni Mungu amekwambia fanya, Mungu amekwambia fanya, ukilifanya na kuhakikishia kwa jina la Yesu, utaona muujiza mkubwa. Lakini uwe na uhakika ni Mungu amekwambia fanya. Haleluya. Uwe na uhakika ni Mungu amekwambia fanya, na ukilifanya ambalo Mungu amekwambia ulifanye, you will see the glory of God. Mangapi ambayo Mungu ametuambia tufanye? Kuna wale Mungu amewaambia funga muda wa siku 3, ameshindwa. Kuna wale Mungu amewaambia soma Biblia kitabu kizima cha Mwanzo, ameshindwa. Mambo madogo kama hayo. Kuna wale ambao Mungu amewaambia muombee fulani, ameshindwa. Mambo madogo kama hayo. Utaonaje mkono wa Mungu? Leo Mungu ameona aje akukumbushe tena kupitia sauti yangu. My God. Yule Mungu aliyekuambia fanya na haukufanya, ameamua leo aje akukumbushe kupitia hii sauti kwamba ufanye yote aliyokuambia ufanye. Kama Mungu alikuambia ufanye funga ya siku 3, fanya. Usijiulize funga ya nini. Usiseme nitakosa muda kazini. Fanya. Kama Mungu alikwambia nenda ukamuonye mtu fulani, mtumishi wangu, nenda ukamuonye. Kama Mungu alikwambia wekeza katika elimu, wekeza katika elimu. Kama Mungu alikwambia wewe kwa kupata Roho Mtakatifu lazima uingie kwenye kanisa fulani, nenda hapo. Fanya lolote ambalo Mungu alilokuambia ufanye. Ni katika kufanya hilo ndo utaona utukufu wa Mungu. Na hakikisha ni Mungu amekwambia ulifanye. Wengi tumekosa kuona muujiza wetu. Wengi tumekosa kubarikiwa. Wengi tumekosa kuona miujiza yetu kwa sababu ya kutokufanya lolote ambalo Yesu anatuambia tufanye. Hakuna mtu ambaye Mungu haongei naye. Mungu anaongea na watu wote. Utasema, oh, mimi sijasikia sauti ya Mungu. Mungu unasikia, ndo hii sasa. Yaani kama ulikuwa unasubiri usikie sauti ya Mungu, ndo hii sasa unaisikia kupitia simu yako. Kuna vitu Mungu amekwambia ufanye hujavifanya. Na kwa sababu hujavifanya huwezi ona muujiza. Kwa sababu katika muujiza wako lazima uparticipate. Nani aliyetoa maji na kubebea mkuu wa meza? Alikuwa ni mtu fulani. Hakukuwa Yesu tena. Nani aliyekwenda kupika mkate na kumletea Eliya? Hakukuwa Mungu, ni yule mama wa Sarepta. Nani waliozunguka kuta za Yeriko? Hakukuwa Mungu, ni wale makuhani. Kwa hiyo you have to participate in your miracle for your miracle to happen. Mungu amekuambia mengi na huyafanye. Bwana amekwambia uache maisha ya umalaya, hufanyi, unaendelea kuishi maisha ya dhambi. Mungu amekwambia uache maisha ya uongo, hufanyi, unaendelea kuishi maisha ya uongo. Utaonaje muujiza? Mungu amekwambia uache dhambi, huachi dhambi, unaendelea maisha ya dhambi. Utaonaje muujiza? Muujiza wako unalala katika kumtii Mungu wako. Bila kutii Mungu huwezi ona muujiza. Mungu anahitaji utiifu mkubwa kwetu sisi kama watoto wake. Usipotii huwezi ona mkono wa Bwana. Usipotii huwezi ona muujiza wako. Usipotii huwezi kuongea na Mungu.
Bwana anajua ya kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu. Jifunze kutii lolote ambalo Mungu anakuambia. Na ile ambalo Mungu amekuambia mimi ninalitenga katika vitengo viwili. Kuna yale kabisa ambayo Mungu anakuambia wewe binafsi kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia manabii, kupitia it's your own personal message ambayo Mungu amekuambia. Usipoifanyia kazi hiyo na kufanya hivyo kama ulivyoambiliwa ufanye, huwezi ona mkono wa Bwana. Na sehemu ya pili ni kutii yote Mungu anayokuambia ufanye, yaani kuliishi neno lake lote. Neno linasemaje? Mungu amekwambia uache kuvaa mavazi mabaya, wewe unaendelea kuyafanya, utaonaje mkono wa Bwana? Kuna mtu mmoja Mungu amemwambia okoka, akakataa kuokoka, mwisho wake akafa. Unatarajiaje mtu huyo kwenda mbinguni? Ameenda kuzimu. Fanya lolote Mungu analokuambia ufanye, ili uone muujiza wa Bwana, ili uone mkono wa Bwana. Ndugu yangu mpendwa, kama kuna jambo ambalo Mungu amekuambia ufanye na hukulifanya na hujalifanya, Mungu ameniweka ili moyoni mwangu ili nije nikuonye leo. Please do it. Do it. You don't know what is going to happen tomorrow. Do it right now and do it immediately. Kile Mungu alichokuambia ufanye na hujakifanya, kifanye leo. Yaani kifanye now. Kama alikwambia ufunge, funga now. Kama alikwambia ufunge, funga now. Kama alikwambia uombee mchungaji, muombee now, not tomorrow, ili uone mkono wa Bwana. Tusiwe haraka kuambia Mungu afanye mambo makubwa kwa kuthibitisha uungu wake, na tunashindwa kufanya madogo anayotuomba tuyafanye kwa kuthibitisha imani yetu. Tujue kumshika Mungu kwenye maneno yake. Tujue kufanya lote ambayo Mungu anatuelekeza tufanye. Mungu anatupenda sana, lakini lazima tumtii. Bwana wabariki. Naamini neno hili limefanya kazi ndani yako. Naomba nikuombee msamaha kwa kutoyafanya yale Mungu aliyokuelekeza uyafanye. Baba, katika jina la Yesu Kristo, binti wako, mwana wako amekubali ya kwamba hakutenda kama jinsi ulivyomwagiza. Umemwagiza katika neno lako aache uongo, hakuacha uongo. Umemwagiza katika neno lako aache dhambi, hakuacha dhambi. Umemwagiza katika neno lako aheshimu watumishi wako, hakuheshimu watumishi wako. Umemwagiza katika neno lako akuamini wewe, hakukuamini wewe katika shida na magumu. Umemwagiza katika neno lako Bwana ya kwamba awe mtu wa maombi, hayuko mtu wa maombi. Umemwagiza katika neno lako ya kwamba ajue kukutumikia wewe wakati wa shida na wakati wa raha, hakufanya hivyo. Nakuja leo mbele zako Bwana nikiomba umsamehe, umhurumie, umwone chini ya damu. Huenda kuna mambo binafsi umeongea na yeye kupitia njozi, ndoto, maono, sauti au kupitia njia nyingine yoyote ile, sababu unaongea na sisi kwa njia moja au nyingine, na yeye hakuyafanya. Baba, naomba umsamehe, umhurumie mwana wako, mwone chini ya damu. Hakuna maneno mengine tosha Bwana kwa kuomba msamaha wetu, na zaidi ya yote Baba, ukampe nguvu ili ayafanye yale uliyomwagiza kuyafanya. Baba, mwezeshe, hawezi weza mwenyewe. Ibilisi ni mjanja, shetani ni mbaya. Usipotuwezesha Bwana hatuwezi. Msaidie binti wako, msaidie mtoto wako huyu akayatimize yale uliyomwagiza kuyatenda, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu, amen. Asante. Bwana akubariki, naamini utayafanya.